Ikhwani al-aizza wa ahbabi fillah, limadha yashtaki nnas min dhiqi albuyut? Ni kwa nini watu hivi sasa kila umsikiaye anashtaki yale matatizo yaliyokuwa ndani ya majumba yao? Atakwambia huyu, mimi sina maelewano na mume wangu, sina maelewano na mke wangu, sina maelewano na watoto wangu, riziki imekuwa tabu, mambo hayana kheri, nyumba kila nikiingia nasikia dhiki, tabu. Mwanamke yumo ndani ya majumba hatamani kutoka katika nyumba, hatamani akae ndani ya nyumba, hakuna furaha, hakuna amani. Watoto imekuwa hawana maelewano na wazazi wao, wazazi hawana maelewano na watoto wao, baraka imekosekana katika majumba. Hivi wewe ndugu yangu katika imani, umeshakaa ukawaza ni kwa nini hasa hili jambo linatokea katika majumba haya? Innal bait, hakika ya nyumba, la yattasi ala ahlihi, inakuwa na furaha, amani kwa watu wake ndani ya ile nyumba. Watahdhuruhu almalaika, malaika wa rehma wanahudhuria katika nyumba ile. Watahjuruhu shayatin, mashaitani wanakimbia katika nyumba ile, hawana nafasi ya kuketi katika nyumba ile. Wayukthiru fihi khair, na kheri inaenea katika nyumba ile. Kwa nini? Yuqra fihi alquran, kwa sababu nyumba ile inasomwa Qurani. Sasa nyumba yote inayosoma Qurani inakuwa ina baraka, inakuwa ina amani, inakuwa ina furaha, kheri yake inakuwa ni kubwa sana. Hiyo ni sababu moja ya kuwa na furaha. Lakini vile vile Mtume anasema wa innal bait, hakika ya nyumba, la yadhiqu ala ahlihi, inakuwa ina dhiki kwa watu wake. Watahjuruhu almalaika, malaika wanakimbia wa kheri, malaika wa rehma wanakimbia katika nyumba ile. Watahdhuruhu shayatin, mashaitani wameenea kila kona ya ile nyumba. Wayaqilu khairuhu, kheri inapungua katika nyumba ile. Kwa nini? Riziki inakuwa tabu, dhiki, kila unayemwona kando na nyumba ile anaona tabu, kila mmoja anamchukia mwenzie, hakuna kheri, hakuna amani, tabu, tuna dhiki. Ni kwa sababu gani? Alla yuqra fihi alquran, Qurani haisomwi kwa majumba hayo. Sasa wewe ndugu yangu mwanafamilia, wewe ndugu yangu ambaye unataka familia yako iwe na furaha, iwe na upendo, riziki yako iwe ya kheri, kithirisha kusoma Qurani angalau kwa dakika 10, 15 kwa siku. Punguza baadhi ya mambo ambayo hayana faida katika nyumba yako. Weka maisha ya Qurani katika familia yako, ni sehemu iliyokuwa muhimu. Utaona baraka inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala inaenea katika majumba hayo. Kwa hiyo ndugu yangu, hii ndiyo sababu kubwa ambayo inasababisha dhiki katika nyumba, ni kutokusoma Qurani. Soma Qurani, utaona baraka inayoingia ndani ya majumba hayo. Allah tujalie tuwenye kutabikisha jambo hili.